Tuizungumzie Young Africans sasa ambaye atasafiri kuelekea kule Ghana kwa ajili ya mchezo dhidi ya Medeama, mchezo wa tatu kwenye ligi ya mabingwa Afrika, akiwa anaburuza mkia kwenye kundi D akiwa na alama moja tu. Anayeongoza ni Al Ahly akiwa na alama 4, lakini Medeama mwenyewe yuko nafasi ya tatu akiwa na alama 3 akiwa ameshacheza michezo miwili. Mchezo wa mwisho akifunga goli 2-1 dhidi ya CR Belouizdad. Ni mchezo wa namna gani Young Africans anakwenda kukutana nao akiwa ametoka kusuluhu 1-1 dhidi ya Ahly? Tuko na Nazareth UPETE, alishuhudia michezo yote ya Young Africans na pia kutazama michezo ile ya Medeama. Pengine ni wapinzani wa namna gani kwa Young Africans, anaweza kufurukuta mtu ambaye kila timu ilikuwa ikimtazama kama kibonde wa kundi D. UPETE, mambo vipi?
Shwari, kwema.
Kwema, mzima?
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Tueleze namna ambavyo watu wanaitazama Medeama kama kibonde wa kundi, lakini hivi sasa tunaona amempasua Belouizdad 2-1 nyumbani kwake.
Siamini sana kama bado Medeama ipo kwenye ubora wa kiwango cha juu kuliko timu za kundi lake. Naamini ni mimi kwangu ni kama kunguru kumnyaa mtu, sio kipimo cha shabaha. Na bahati nzuri kwa timu nyingi za Ghana ama timu za Ghana, Nigeria, timu za ukanda wa Afrika Magharibi zimekuwa zikifanya vizuri sana uwanja wa nyumbani zikicheza dhidi ya timu za ukanda ule wa UNAF. Nafikiri kitu pekee ambacho kinaweza kikawa kinatofautisha mchezo ule ni namna tu ambavyo wachezaji wa Young Africans watainterpret na kuweza kuingia na mentality ya namna gani, lakini pia kitu kingine ambacho kitaamua mchezo huo ni the way tu ambavyo Medeama pia wataweza kuingia, kwa sababu Medeama bado sio timu kubwa sana, lakini kitu pekee ambacho wanaweza kawa wanafanikiwa, sio timu bora sana kuliko Young Africans, lakini kitu pekee ambacho wanaweza kawa wanafanikiwa ni kuingia na mentality ya kushinda dhidi ya timu ngumu kama CR Belouizdad. Unajua Belouizdad hata Yanga mwenyewe alionekana ameimudu tu, lakini alishindwa kuwadhibiti kwenye dakika za kimkakati. Lakini kwa maana ya kucheza ndani ya kiwanja alikuwa superb, alikuwa better na alikuwa na kila kitu cha kuwafanya wawe bora. Kwa hiyo I do believe bado ni mechi nyingine muhimu, ni mechi nyingine ngumu ambayo kila mmoja anaweza kuwa na nafasi sawa ya kuweza kutathmini kile ambacho kitaweza kutokea kwenye mchezo huo. Lakini kitu kizuri kuhusu wao ni kwamba wanaenda kwenye mchezo mwingine ambao utakuwa bora sana na utakuwa na vitu vingi vya kuweza kuvizingatia ili kutoa hiyo sentence yenyewe ya ubora. Mimi mara nyingi wanaangalia zaidi nafasi ya wao wanavyocheza kiwanjani, naangalia pia namna ambavyo timu hizi zinaweza zikaa kwenye uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Ukiwatazama quality ya wachezaji mmoja mmoja ya Young Africa ipo juu kuliko ya wachezaji wa Medeama. Kitu pekee ambacho wanaweza katai ni kwenye duels ama kwenye kuwania mipira. Wachezaji wa Medeama fiziki yao ni nzuri sana, wana uwezo mzuri wa kupambana na wana ari hiyo ya kupambana. Kwa hiyo ni swala la mwalimu Miguel Gamondi kwenda na approach sahihi kulingana na wapinzani atakao kabiliana nao, na bado sioni kama atakuwa na mabadiliko makubwa, labda kumrejesha Mudathir Yahya kikosini.
Ni timu ya namna gani Medeama? Umeigusia hapo namna ambavyo unagusia ubora wa Yanga, lakini kwamba wao hawawezi kucompete sana na level ya Young Africans hivi sasa.
Timu ambayo inahusu kucheza mpira mgumu, complex football, ama mpira ule wengine wanasema mpira wa kugongana sana. Yaani wao hawahofii kuweka kichwa sehemu ya mguu, kuweka mguu sehemu ya kichwa. Yes, ni timu ya rabsha rabsha, ni timu ambayo haina mipango mingi sana ndani ya kiwanja, lakini wanahakikisha mpango wao mkuu unafanikiwa. Unajua timu inaweza ikawa na mpango wake mkuu, alafu ina mipango mingine midogo midogo ambayo ina image ndani ya game, lakini wao wakisha stick kwenye mpango wao mkuu wana stick sana, na ndio maana hata mechi na Ahly unaona wanashambuliwa wanashambuliwa, lakini walibaki vile vile kwenye mpango wao. Wanafungwa magoli matatu kipindi cha pili, lakini hawashambulii wala nini. Ndio maana timu inapigwa mashuti 26 on target 11, lakini wanaruhusu magoli matatu pekee. Maana yake ni timu ambayo uwezo wake si wa kubeza hata kidogo, lakini bado Young Africans wanayo nafasi ya compete kwa sababu it's all about kutumia nafasi na kuweza kuhakikisha kwenye swala la ulinzi. Sina hofu na Young Africans. Na mimi hata goli walilofungwa juzi naamini kwamba ni makosa tu ya kawaida ya mchezo ambayo yali image, lakini ni ngumu sana kwa Yanga kuweza kuruhusu tena magoli matatu kwenye michezo kama hii, kwa sababu magoli mengi ambayo yalifungwa na Belouizdad ilikuwa ni uzembe wa moja kwa moja kuanzia golini, miscommunication. Lakini anapokuwepo Jigi Wana unafuu mkubwa sana. Hata juzi ile Jigo unaona kazi anayoifanya. Ni magolikipa wachache ambao wanaweza kuifanya kazi kwa ubora wa level ile. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa upande wao, lakini wanayo nafasi ya kuweza kucompete.
Umezungumza namna ambavyo mwalimu Gamondi atakiwa kumtumia Mudathir Yahya akacheze kama namba 10 au kiungo ambaye atakuwa anaanzisha mashambulizi kwenye safu ya katikati ya eneo la Young Africans kutoka kwa kina Khalid Aucho kwenda mbele.
Hakuna wakati ambao Young Africans wanakuwa comfortable uwanjani kama wakati ambao wanaye Mudathir Yahya kwenye eneo la kiwanja, lakini pia kwenye wakati ambao Mudathir anacheza na Khalid Aucho, ni kwa sababu wana tabia mbili tofauti za wachezaji. Kwa hiyo wakizichanganya pamoja ni rahisi sana kufanya kitu chochote wanachohitaji kifanya. Ninavyozungumzia hivi ni kwa sababu Mudathir anapenda kukimbia eneo kubwa. Aucho anapenda kulinda kwanza eneo lake la msingi. Sasa juzi kuna muda Aucho anaonekana kabisa na miss Mudathir kwa sababu alijikuta anafanya kazi nyingi yeye mwenyewe peke yake. Yes, anatembea eneo kubwa, anaenda huku anarudi huku, lakini Max sio mkabaji mzuri, kwa hiyo anajikuta yeye yupo busy kuliko wakati wote. Nafikiri kwenye mechi ijayo mwalimu bado anayo nafasi ya kuiona. Na ndio maana tulishawahi kuzungumza kabla ya mechi, nikawa nakwambia pengine ni Mudathir Yahya ambaye kama akiwa bora kwenye mchezo huu Young Africans wanayo nafasi kubwa ya kuiamua mechi. Bado naamini Mudathir ana deserve zaidi kuanza kwenye mchezo huu. Yeah.
Medeama wanakutana na Young Africans ambayo ina hasira za kutaka kusogea pale ambapo walipo. Ni mchezo wa namna gani wanakwenda kukutana nao ikiwa Young Africans sasa matumaini wanatamani kwenda kuyafufua kwenye mchezo huo wa ugenini, alafu wanarudi nao tena Benjamin Mkapa?
Nafikiri hicho ndio kinachofanya mechi hii iwe ngumu, kwa maana ya kila mmoja anamuona na mudu mwenzie na kila mmoja anaamini yule ndo wa kufa naye. Lakini ingekuwa ni situation ya tofauti kama kuna mmoja ambaye angekuwa ataingia na heshima kubwa. Usije ukashangaa kesho kutwa tunashuhudia vimakosa vidogo vidogo vya kijingajinga, kwa sababu wachezaji wote kila mtu atakuwa na hamu ya kwenda kuattack. Na hii si mechi ya kwenda kupambana useme unatafuta sare ya ugenini. Hii ni mechi ya kwenda kutafuta matokeo ya ushindi, kwa sababu ndio ambayo itatoa dira nzima ya mwelekeo wa Young Africans katika michezo hii. Amini usiamini, kama Yanga anakwenda kushinda mchezo huu, tuna asilimia zaidi ya 90 za kumuona robo finali. Na kila kitu kinawezekana. Kila kitu kipo kwenye control yao. Mimi bado siamini sana kwamba Young Africans wasipofika robo wamefeli. Mimi naamini set of goal ni ile ambayo wao waliiweka ya kuingia makundi, lakini zaidi nitawahukumu kama watashindwa kufikia alama walizofikia mara ya mwisho walivyocheza kwenye stage kama hii, kwa maana ya mwaka 1998. Stages za development haziji kwa siku moja, ila ukiamua kufanya investment kubwa ni lazima uweze kukubali kwamba kuna procedures ambazo unapaswa kuweza kuzifuata. PSG pamoja na uwekezaji mkubwa chini ya kina Nasser Al-Khelaifi mpaka sasa hivi bado wanahangaika na taji la ligi ya mabingwa. Kwa hiyo haiji mara moja, ni mchakato, lakini bado inawezekana.
Kwa Gamondi na jeshi lake, namna ambavyo anakwenda kuwavaa Medeama, atakiwa aingie kwa tahadhari, lakini pia kwa kutaka kupata matokeo ambayo yatafufua matumaini ya Young Africans.
Ndio nafasi sahihi ya Mudathir Yahya, kwa sababu atampunguzia majukumu Khalid Aucho ya kulazimika kusogea mbele, atampunguzia pia majukumu Max mpya ya kushuka chini, atampunguzia majukumu Aziz Ki, kwa sababu Aziz ili acheza anahitaji wenzie wawe active. Mtu ambaye ameonekana kwa bora kwenye eneo hilo ni Mudathir Yahya, na ndiye mchezaji pekee ambaye pale Yanga ana uwezo mzuri sana wa kukimbilia mipira ya third man runner. Yaani mchezaji ambaye anatoka kusikojulikana na kuja kufunga ama kutengeneza hatari golini. So ni muhimu sana kuwa na mchezaji wa sampuli hiyo ama na wachezaji wa sampuli hiyo, kwa sababu Medeama nao watakuja wakiamini kwamba Yanga wanamtaka sana. Na ukumbuke mara ya mwisho walipokutana 2016 mechi pia ilikuwa ngumu. Kwa hiyo sasa hivi pia itakuwa ni mechi nyingine ngumu ambayo itahitaji kila mmoja aweze kujitoa kwa asilimia kubwa zaidi.
Kwenye mechi hizo mbili, Yanga wamekosa kitu gani hasa? Ukitazama wanamiliki mpira, wanashambulia, lakini magoli hayafungwi kama vile ambavyo tumeiona Young Africans kwenye ligi.
Nafikiri wamekosa magoli tu. Ili jibu alikupa jibu Chamazi.
Nimesema.
Sisi tumekosa magoli, wenzetu wamepata mengi. Na hicho ndo walichokosa Yanga, kwa sababu kuhusu nafasi walikuwa wanazitengeneza nyingi na zilikuwa zinaonekana. Lakini pia sio kama walikuwa hawalengi goli, walikuwa wanalenga goli, kwa sababu mechi dhidi ya CR Belouizdad mpaka inaisha wamepiga on target 4. Ni ngumu sana kwenda kupiga on target Warabuni 4 kwa Kwenye dakika 90, lakini mpira ndo haujaingia kambani. Kwa hiyo kwangu sio big deal. Big deal ni namna ambavyo wao watakuwa na approach michezo yao mmoja mmoja. Nafikiri wanaweza kuwa kwenye nafasi nzuri.
Nafasi ipo ya wao kubadilisha kila kitu na kutinga.
Absolute, nafasi ipo tena kubwa tu. Mimi ningetishika sana kama ningeona Belouizdad ana alama 6, Ahly ana alama 6. Lakini alama 4 3, yani 4-1, 3-2, 1-1.
Mpira linalegea legea 4-4 3.
Sioni kama ni kundi ambalo linaweza tukasema limeisha. Na si ajabu mwaka huu kwa mara ya kwanza tukashuhudia mtu mwenye alama 6-7 akienda kwenye hatua ya robo finali. Ni kwa sababu makundi haya yametai sana.
Na wote wale ni mabingwa wa ligi ya nchi zao.
Yes, wote ni mabingwa. Kila mtu ana nafasi.
Kundi ni zito.
Yes, na sio hilo tu. Yaani michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu,
Kitazama Mazembe na Pyramids pale.
Pyramids, ukiwatazama bado kundi gumu. Pyramids kamfunga Mamelodi akiwa nani, Pyramids kamfunga Mazembe akiwa nyumbani, Mamelodi kafungwa na Mazembe akiwa nyumbani, lakini Pyramid naye kaenda kala chuma mbili juzi huko Mauritania. Kwa hiyo bado haiwezi kuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu ambayo inahitaji kila mchezaji awe kwenye kiwango bora na ubora wa hali ya juu ili aweze kushinda.
Shukrani sana.
Shukran.